Na mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kipindi ni Kijiweni na Roho Mtakatifu, moja kwa moja kutoka Sonship Spirit TV. Na leo uko na mimi mtangazaji wako Lilian Kione pamoja na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba, mchungaji mkazi wa huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, na tunaendelea naye, anaendelea kutupatia mambo ambayo Roho Mtakatifu ametuandalia siku ya leo, mambo manono na mazuri. Kama ulikuwa bado hujachukua kalamu yako na daftari, ninaamini sasa uko tayari kuweza kuendelea pamoja na mchungaji. Mchungaji, karibu sana tena kwa mara nyingine Kijiweni na Roho Mtakatifu.
Asante sana, asante sana.
Kwa ufupi tu, kama nilikuwa ninasikiliza, ninasikia na kusikiliza, ni kwamba umezungumzia sana. Kila ukizungumza swala la huduma unasema katika hili taifa Baba ametupatia, katika hili taifa, na pale katika wiki 8 nzito ambazo Baba aliwapatia nondo zote zinazohusu huduma nzima na mwelekeo mzima wa huduma, hukutaja neno taifa wala hukuzungumzia neno taifa. Labda unaweza kutupitisha kwa ufupi, kwa nini taifa? Neno taifa limetokea wapi?
Yes. Kwa kama ambavyo nilivyotangulia kusema kuhusu mwaka 2020, mwaka ambao Bwana alitupatia ujumbe na ujumbe ambao tukaendelea kufundishana.
Naam.
Mwisho baada ya hizo wiki 8 tukaendelea kufundishana kama wana wa Mungu, kukaa pamoja katika huduma, si ndio? Mwaka 2021 tarehe 30 mwezi wa kwanza sasa ndio rasmi Bwana akasema taifa lake limezaliwa, si ndio?
Naam.
Akatupatia ile kitabu cha Isaya 66:8, anasema ambao ukifungua Isaya 66:8 anasema, ni nani aliyesikia neno kama hili?
Naam.
Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara moja?
Naam.
Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake, si ndio? Taifa likawa limezaliwa ndani ya siku hiyo moja. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndio rasmi sasa huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, sisi tukawa ni taifa la Bwana ambao Bwana mwenyewe amelizaa. Na kama taifa tukajua kabisa kwamba tunamtambua ndani ya hiyo taifa tuna Mungu ambaye ni Baba, si ndio? Kwa hiyo kwetu sisi kutokana na ule ujumbe ambao Bwana ametupatia, leo hii Mungu hatumuoni tu katika cheo cha uungu. Mungu ni Baba, lakini pia ametupatia Roho wake, Roho Mtakatifu ambaye pia ndio kiongozi mkuu. Kwa hiyo kuanzia hapo tarehe 30 mwezi wa kwanza tukawa tunaendelea kuweka vizuri kwa misingi ya taifa kwamba ndani ya taifa hili kiongozi mkuu ni Roho Mtakatifu, ambao sisi wachungaji kazi yetu ni kusimamia sheria, kanuni na utamaduni kama taifa ambao inawekwa na nani? Inawekwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa baada Bwana kuweka hiyo msisitizo mzuri kabisa ndani ya taifa, tukatambua kwamba kama taifa tuna lugha yetu, na ndio maana ukija katika taifa la Pete ya Muhuri sisi tuna lugha yetu, ndio lugha yetu ambayo inatokana na ujumbe ambao Bwana ametupatia.
Ndiyo.
Lugha yetu, lugha ya uwana, lugha ya ufalme, lugha ya ukuhani, si ndio? Hatutegemei ukaja ukasema hapo kama umeona Mungu ni cheo tu, Roho Mtakatifu ukamwona ni upepo au Roho Mtakatifu ni nguvu. Kwa sababu ya ujumbe ambao Bwana ametupatia leo hii Mungu ni Baba, Roho Mtakatifu ni mtu wetu wa karibu ambaye tunazungumza naye, tunapiga naye story kila siku, lakini pia tuna utamaduni wetu ambao umewekwa na sheria na kanuni ambazo zinatokana na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Kwa ndio maana ndani ya taifa sisi pia hatuna tu watu, wala hatuna watumishi, wala hatuna wafuasi, si ndio?
Naam. Ndiyo.
Sisi raia wote ambao tuliokuwepo ndani ya hili taifa ni wana na ukuhani wa kifalme. Na ndio maana ukija hayo maneno utayasikia sana, ndio wimbo wetu tuliokuwa nao. Watu ambao tulionao ndani ya taifa tuwaiti watu, na tunasema tuna wana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Sisi wote ni wana na ukuhani wa kifalme. Kwa nini? Kwa sababu ya ujumbe ambao Bwana ametupatia asili yake. Lakini pia kama taifa ndo tuna maono, kwa sababu hakuna taifa, Biblia inatuambia kwamba taifa lisilokuwa na maono limeangamia. Kwa kuanzia huu mwaka, kuanzia tarehe 30 mwezi wa kwanza umeendelea msisitizo ule ule, haya maono ni maono ya taifa. Kwa hiyo kama umekubali kukaa katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, tambua kwamba umekuja katika taifa. Wewe ni mwana na ukuhani wa kifalme, utaishi kutokana na sheria na kanuni zilizokuwepo hapa, utaishi kutokana na maono yaliyokuwepo mahali hapa. Ndio maana hatutaki kuwa na watu wafuasi. Wewe umekuja nasema tu umekuja hapa kuja kukaa tu hapa bila kuelewa kinachoendelea hapa. Sisi hicho kitu tunaendelea kusimamia. Ni kwa nini? Kwa sababu Bwana ametuambia kwamba taifa limezaliwa mara moja. Kwa hiyo tuna maono, lakini pia tuna mipango mkakati ambayo inatokana na hayo maono ambayo Bwana ametupatia. Kama ambavyo nitangulia kusema, maono ni kuandaa wana ukuhani wa kifalme, wafalme wa kikuhani, urithi wa Mungu na warithi wenza wa baraka za Mungu Baba pamoja na Kristo na watakatifu wote, wenye roho wa Mungu na nguvu zake waishi na kutembea katika roho wa Bwana majeshi na amani, kuandaa wana na wafalme kutawala pamoja na Kristo sasa, kama ambavyo tutatawala pamoja naye atakaporudi mara ya pili. Hayo ndio maono.
Mara ya pili. Asante sana mchungaji, afadhali umenifungua moyo, umenipa nafasi ya kuuliza pale uliposema na lugha yenu ambayo mtu akisikia kwa mara ya kwanza tu anajua hii sio ya sehemu yoyote ile.
Yes. Kabisa.
Tangu mwanzo wa mazungumzo yetu nimekusikia ukisema baba baba, ila sikupata sehemu ambayo ningeweza kukuuliza kwa urahisi, kwa sababu umesema habari ya lugha.
Ah, yes.
Labda nikuulize vizuri, hili neno baba kwa katika mandhari ya haya ambayo umetuelezea kuhusu huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, baba ni nani? Kwa sababu kila mmoja ana picha ya baba, kila mmoja ana picha ya baba kwa namna ambavyo iko inajulikana duniani.
Yes.
Baba anaweza akawa kimwili wa aina gani. Kwa wewe unapozungumza neno baba, wana wa Mungu tunaokutizama tunatakiwa kuelewa baba nani, baba yupi?
Okay. Kwa hiyo kama ambavyo nimetangulia kusema, yes, nimesema sisi tuna huu ujumbe ndio lugha yetu, ndio maana Mungu tunamuita Baba. Mungu tunamuita Baba kwa sababu ndani ya ufalme wake yeye ndiye ambaye ametupatia asili yake.
Ndio.
Ndio maana tukasema kwamba hatuna raia, hatuna watu ndani ya taifa, tuna wana na ukuhani wa kifalme. Hii ndio asili ambayo Baba ametupatia, asili yake. Biblia inatuambia kwamba sisi tumezaliwa sio kwa mapenzi ya mwili wala sio kwa mapenzi ya damu, ile Yohana 1:12, bali tumezaliwa kwa mapenzi yake yeye mwenyewe Mungu. Ametupatia asili yake. Anasema kwamba leo hii amemtuma roho wa mwanawe au roho ya uwana ndani mwetu aliaye Aba Baba. Kwa sisi tuna asili yake, tuna roho wake. Maana nikatangulia kusema kwamba kwa kuwa sisi tumezaliwa na yeye, huyu Mungu tunamuita Baba, ametupatia roho wake ambao ni roho wa uwana ndani mwetu.
Ndio.
Ndio maana kila siku sisi sio kitu cha kuhangaika.
Ndio.
Hii lugha sio lugha ambayo ni unahangaika ili kuweza kuisema au kuweza kuiishi. Kwa sababu kwanza kabisa tuna roho wake.
Kuzungumza wake
Kwa sisi ni wana kwa sababu tuna roho wa uwana ndani mwetu.
ndani yetu.
Mungu ni Baba kwa sababu tuna roho wake ndani mwetu ambaye yeye mwenyewe ndio ambaye anatufundisha sisi kumwendea na anatufundisha sisi kumuita kwamba nani ni Baba. Kwa hakuna mtu ambaye anahangaika. Kutambua tu kwamba ametupatia roho wake, roho wa uwana, ndio maana kwetu sisi Mungu tunamtambua kama ni Baba.
Kwa ni swala la kumfahamu huyu Mungu ni baba na jinsi gani Mungu ni baba kwa kila mmoja mmoja.
Yes. Mungu ni Yes.
Asante sana mchungaji, asante kwa kuniweka sawa. Naamini kwamba na wewe mwana wa Mungu ambaye ulipata huo mkanganyiko wa kusikia lugha hii, umepata basi majibu sahihi kabisa kuhusu Mungu kama baba kwetu.
Yes.
Mchungaji, umezungumzia, wakati unazungumzia swala la taifa, umegusia swala la maono ambayo umeturejea tena, ambapo umetutajia jumbe zile mbili kwamba ndio maono ya taifa la Pete ya Muhuri, na pia ukasema kuna mipango mikakati. Tunaweza tukaijua hii mipango mikakati ni ipi?
Yes. Yes. Hii mipango mikakati nimetokana na maono ambayo tuliopatiwa na Bwana mwenyewe baada ya taifa kuzaliwa, ambayo tukaweka wazi, si ndio, ambao kama nimeshatangulia kuyasema hayo maono, lakini pia kupitia hayo maono, si ndio, kwanza kabisa tuna mipango yetu mikakati.
Ndio. Ndio. Yes.
Na tunatambua ujumbe tuliokuwa nao ni mmoja tu wa kumfunua Kristo kwamba ni Bwana na kazi yake kamilifu duniani kote. Lakini kupitia hiyo kila mwana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri lazima afahamu hii mipango tuliyokuwa nayo ambayo ni miaka hii minne pia tulikuwa tunasherehekea.
Ndio.
Mfano mpango wa kwanza nitaelezea hapa ambao nimeandika vizuri ili niweze kuielezea vizuri. Nasema kwamba malengo yetu, lengo la kwanza kabisa tuliokuwa nao, mipango tuliyokuwa nayo ni kuandaa mwili wa Kristo kufikia katika utukufu wa mwito wa Mungu wa kuwa na wana wengi ndani ya ufalme wake kupitia mwana mmoja Yesu Kristo. Kwa kupitia ujumbe ambao Baba ametupatia kama taifa, lazima tufahamu kwamba kila mwana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri lazima afahamu huo wito mkuu wa Mungu.
Ndio.
Ndio, wito mkuu wa Mungu sio kuitwa kwenye nafasi, mchungaji, nabii, mtume, wito ni watu ndio wanavyofahamu.
Na hivyo ndivyo tulivyozoea, Bwana akikuita anakuita kwa mwinjilisti.
Yes. Kweli kabisa. Ila ukija ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, wito mkuu ndani ya ufalme wa Mungu ni kufahamu kwamba kila mwana ndani ya hili taifa amepewa mamlaka ya kuzaa wana wengine ambao wanamfanania yeye, wanamfanania Kristo.
Ndio.
Kwa swala la kuzaa wana sio swala la mimi mchungaji peke yangu, sio swala la nabii, sio swala la sisi wachungaji ndani ya taifa peke yetu, ni swala la kila mwana. Kwa ukija hapa ni malengo ambayo tunayaweka ambayo kila mtu lazima, kila mwana lazima ayafahamu kwamba wote tumeitwa katika ule wito mkuu, kwa sababu kuanzia mwanzo Mungu Baba alisema anataka kujipatia wana na urithi wake, wana na ukuhani wake wa kifalme katika eneo lake.
Ndio. Okay.
Hiyo ni wito wa kila mtu ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu kwa sisi tumekuja ndani ya hili taifa, lazima tufahamu kupitia ujumbe ambao Baba ametupatia. Kwa lazima ufahamu huo ujumbe na kupitia huo ujumbe ukafunue kwa watu wengine na wazaliwe ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini lengo la pili tunasema tunaandaa mwili wa Kristo ili kumwakilisha na kumwasilisha Mungu hapa duniani kwa kuzaa sana, kuongezeka, kujaza nchi, kutiisha na kutawala. Kama ambavyo nilitangulia kusema, kilele cha wokovu sio wewe kusema kwamba umepata njia sasa ya kuingia mbinguni.
Ndio. Mbinguni.
Umesema kama nime escape, umekimbia kitu fulani afu umeingia huko.
Ndio.
Tumepewa dunia hii kuitawala. Ndio Biblia inatuambia vizuri kwenye ile Zaburi ya 115 mstari wa 16 ambao anasema kwamba mbingu ni mali ya Bwana, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu.
Ndio. Wanadamu.
Kwa hiyo sisi tumepewa hii dunia kwa ajili ya kuitawala. Na kwa sababu tumepewa ujumbe ndani ya taifa, ni tunahakikisha kila mwana na urithi wa Mungu anafahamu kwamba ameitwa kwa ajili ya kumwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba mahali popote alipo, kwa kuzaa, kuongezeka, kuijaza nchi, kutiisha na kutawala. Tutazaa, tutaongezeka, tutajaza nchi, tutatiisha na kutawala kutokana na ujumbe ambao tuliokuwa nao. Kwa tunategemea tunategemea kwamba ukiwa na kwenye biashara yako, biashara ambayo Bwana amekupatia huko huko itazaa, itaongezeka kwa sababu ya ujumbe. Nategemea ukiwa katika uchumi, madaktari wote ukutazaa wana na kuendelea kumwakilisha Mungu mahali popote ulipo. Si ndio?
Ndio.
Hilo ndio lengo la pili ambalo tunahakikisha kama taifa tunalisimamia vizuri kabisa. Lakini lengo la tatu tunasema kwamba tunauandaa mwili wa Kristo kwa ajili ya kujua na kutembea katika utajiri wa urithi wa baraka zote ambazo Mungu Baba ametuandalia katika Kristo Yesu. Kama ambavyo tumetangulia kusema, sisi ni urithi wa Mungu, lakini pia ni warithi wenza wa baraka za Mungu Baba pamoja na Kristo.
Baraka za Mungu Baba. Ndio.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kama taifa na mwana yeyote ambaye yupo ndani ya taifa lazima afahamu urithi ambao Bwana ametupatia. Tumepewa urithi mbalimbali ndani ya taifa ambao tunaimba kila siku na kuendelea kuwafunulia wana wa Mungu wafahamu ule urithi ambao Kristo Yesu alikuwepo hapa duniani akatembea nao, na hata baada ya kuwekwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba amempatia mamlaka na enzi, na urithi wote ule tunavyo. Vile ambavyo anasema kwamba kama ambavyo Kristo alivyo mbinguni ndivyo ambavyo sisi tulivyo hapa duniani.
Sisi tulivyo.
Tunavyo kwa sababu ametushirikisha vitu vyote. Kwa sababu tuna roho wake, tuna urithi wote ambao Kristo anao katika kipindi hichi. Kwa vyote hivi tunaendelea kufunua kwa wana wa Mungu, wanafahamu, lakini pia wanatembea katika huo utajiri wa urithi ambao Baba ametuandalia ndani ya ufalme wake. Kama ambavyo yule ombi la Mtume Paulo ile Efeso 1 kuanzia 17 mpaka 18, si ndio?
Efeso 1.
Anasema kwamba mimi ninaomba kila siku macho ya mioyo yenu itiwe nuru kwa kupitia roho ya hekima na ufunuo, ili muweze kumjua Mungu Baba, lakini pia muujue urithi ambao tumeandaliwa sisi watakatifu. Kwa ujumbe ambao Mungu Baba ametupatia, kupitia huu ujumbe hapo ndo tunafahamu urithi wote ambao Baba ametupatia, urithi wa Roho wake, urithi wa jina la Yesu, urithi wa haki yake ni uzima, urithi wa hekima, maarifa na ufahamu, na urithi mbalimbali ambao Baba ametupatia ndani ya ufalme wake. Tunahakikisha kila mwana anafahamu hicho kitu. Lakini pia malengo nyingine tunasema kwamba tunaandaa mwili wa Kristo kutembea katika roho na nguvu na kufunua nguvu hii hapa duniani katika kila eneo la maisha yetu. Kama ambavyo tulitangulia kusema pia, msingi wa ujumbe wetu ni roho na nguvu. Kwa hiyo lazima kila mwana afahamu ana roho wa Mungu, lakini pia ana nguvu ya Mungu, si ndio?
Ya Mungu.
Paulo alikuwa anatembea, Mtume Paulo anatembea anasema kwamba maneno tunayozungumza sio maneno matupu, ni nguvu ya Mungu, si ndio?
Matupu.
Injili ambayo Baba ametupatia, ndio anasema kwamba ni nguvu ya Mungu iletao wokovu. Upo eneo lolote, hatutegemei kwamba wewe mwana wa Mungu uishi maisha ya kiuoga uoga. Baba kutupatia ujumbe, maana yake ametupatia nguvu yake, si ndio?
Nguvu yake.
Huu ujumbe tuliokuwa nao ni maneno ambayo tulionayo sasa ni nguvu kwa ajili ya kuendelea kutiisha na kutawala. Kwa tutegemei kuwa na wana wazembe wazembe. Hapana. Mwana kila yote mahali popote alipo, mwana atakiwa atawale. Tawale mazingira ambayo Bwana amekupatia, utawale uumbaji. Sio mwana tena uanze kuogopa ogopa. Kristo anarudi kukuta mwili wa Kristo ambao huko vizuri, mwili wa Kristo ambao unatembea katika hayo mamlaka.
Uliotembea katika nguvu.
Yes. Ndio maana anasema kwamba sisi mwili wa Kristo au kanisa tumeletwa kwa ajili ya kufunua sasa hii hekima mbalimbali. Mojawapo ni kutawala katika maeneo yetu. Kwa hiyo nategemea kabisa Kristo anaporudi mara pili anakuta mwili wa Kristo uko vizuri, na sisi tunahakikisha hilo. Okay, lengo lingine tunasema kwamba tunauandaa mwili wa Kristo katika kumjua, kutembea na kuishi katika roho ya Bwana majeshi na amani kila eneo la maisha yetu. Mojawapo ya Namna ambavyo Bwana amejifunua kwetu, amejifunua kama Bwana wa majeshi na amani. Bwana wa majeshi na amani maana yake yuko pamoja nasi. Bwana wa majeshi na amani, ile ambaye alikuwa anatangaza kuanzia Agano la Kale kwenye ile Hagai 2:7 mpaka 8, anasema kwamba fedha na mali ni za kwangu. Huyu Bwana wa majeshi na amani, yeye ambaye amekomesha kila vita, si ndio? Kama ambavyo ushindi tuliokuwa nao katika Kristo Yesu na kazi kamilifu ya msalabani, leo hii sisi tunatakiwa tufahamu hayo mamlaka, si ndio? Ndio maana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri hatutegemei utatuambia kwamba wewe unakemea roho labda za mauti, sio roho za babu, roho za nini, roho za kukimbizwa. Fahamu tu Bwana wa majeshi na amani, tayari unafahamu ushindi ulionao kupitia Kristo Yesu na kazi kamilifu ya msalabani.
Kristo Yesu.
Kwa nini?
Ndio, ndio.
Kwa sababu roho wa Bwana wa majeshi, huyu Bwana wa majeshi ndiye ambaye amemseta shetani, amemweka chini ya miguu yake. Maana yake ametupatia ushindi tuliokuwa nao. Kwa tuna roho ya Bwana wa majeshi na amani. Maana yake vita vimeshakomeshwa. Vita ni vya Bwana, kama ambavyo Mfalme Daudi anasema vita vilikuwa vya Bwana kweli na tayari ameshavikomesha.
Na ni vita
Na ukifahamu hayo mamlaka ndio utatembea katika, ndio namna ambavyo tunaishi. Kwa tutegemei mwana tuliokuwa naye atuambie kwamba nataka nikomboe laana za watu, za babu, za nani?
za babu zangu zimenifunga nisiendelee.
Hapana. Wewe tutafahamu, tutakwambia kwamba ukifahamu tu haya mamlaka tuliyokuwa nayo utaishi vizuri na utafurahia, kwa sababu ndio mamlaka ambayo Bwana ametupatia. Kwa hiyo tunasimamia hiyo. Lakini pia tunawaandaa wana wa Mungu kutembea na kuishi katika usimamizi wa miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza ni ujumbe ambao Bwana ametupatia.
Ndio.
Huu ndio mradi wetu wa kwanza. Kwa nini tunasema hivyo? This is a project. Huu mradi ambao Bwana ametupatia ndio utajiri wetu tulionao. Utajiri wa kwanza ndani ya taifa la Pete ya Muhuri ni ujumbe ambao Baba ametupatia. Haya ndio mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Baba hakupatii vitu kama mafanikio. Mungu Baba hafikirii vitu vya nje kuwa ni mafanikio, ila Mungu Baba anatoa mbegu ambayo kupitia hiyo mbegu ndio mafanikio uliyokuwa nayo. Na sisi mbegu ya kwanza ambayo Bwana ametupatia, mbegu ya thamani ambayo Bwana ametupatia ni ujumbe.
Ujumbe.
Ujumbe ambao Bwana ametupatia, huu ndio mafanikio yetu. Ndio maana kwenye ile Yoshua 1:8 anasema kwamba huu ujumbe ambao ninakupatia Yoshua, waambie taifa la Israeli waufikirie, meditate, maana yake kula huo ujumbe, ufikirie, huu ndio mafanikio katika njia zenu zote. Lakini kupitia kusimamia mradi huu wa kwanza wa ujumbe, pia ndio ambao unatuongoza kusimamia miradi yote ambayo inafunuliwa kupitia katika huo ujumbe. Na maana nitangulia kusema tuna wafanyabiashara, tuna makampuni sisi, tuna kazi, tuna wafanyakazi, tuna viongozi sehemu mbalimbali, tuna madaktari, tuna walimu, tuna watu mbalimbali, tuna wafalme wa kikuhani mbalimbali ndani ya taifa la Pete ya Muhuri ambao imetokana na mradi wa ujumbe ambao Bwana ametupatia, si ndio? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanatembea katika ufahamu sahihi wa usimamizi wa huo mradi ambao Bwana ametupatia. Kwa hiyo wakifahamu ujumbe ambao Bwana ametupatia, watafahamu vitu vyote ambavyo Bwana ametupatia katika taifa la Pete ya Muhuri. Ndani ya hapo ndio maana tuna miradi mbalimbali, na nikukaribisha tu kijiweni mapema. Natangaza hii mapema tarehe 8 mwezi wa 8 sisi tunasherehekea miradi mbalimbali ambayo Bwana ametupatia. Maono haya yamezaa miradi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na makampuni, karibu sana uje kujionea hichi ambacho ninakwambia. Wenye makampuni yao watakuja pale, wataelezea namna ambavyo Bwana ameyafunua na vitu mbalimbali, utakuja kuviona hivi tunavyozungumzia wafalme wa kikuhani, namna ambavyo kupitia huu mradi wa ujumbe ambao Bwana ametupatia umezaa miradi mbalimbali. Kwa tunasimamia hicho kitu.
Basi mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kama nilivyopokea mwaliko, nami ninakuletea mwaliko kwako ili wote tuungane pamoja siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo kutakuwa na maonyesho ya miradi mbalimbali ya wana wa Mungu na maono ambayo wana wa Mungu wamekuwa yakisimamia kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri.
Mwezi wa 8. Maonyesho sasa. Yes. Kabisa.
Asante sana kwa mwaliko